Waswahili walisema kwamba ili mti uweze kuchipua vizuri ni vyema kuyaondoa matawi yote ambayo hayafanyi vizuri, na hili limekuwa likifanyika sana kwa wale watunza miti. Nadhani mnanielewa hilo. Kuna matawi ambayo siku zote lazima yatoke ili kuupa nafasi mti uweze kushamili na kuchanua vizuri. Hapa tunaelewana. Na leo nawapeleka kwa matajiri wa soka. Wao hujiita ni Samba Loketo. Hawa si wengine, ni klabu ya soka ya Simba. Kuelekea dirisha dogo wameamua kufanya makubwa, ikiwa ni pamoja na kulisambaratisha lile kosi lao kwa kuondoa wachezaji ambao hawakuwa na msimu mzuri toka wasajiliwe klabuni hapo, hasa kwa msimu huu wa 2023 kuelekea 2024. Nao si wengine bali ni magolikipa wawili ambao ni mzungu Ayubu Lakred ambaye pamoja na kudaka katika mechi kadhaa hakuwa na kipindi kizuri ndani ya wekundu wa Msimbazi. Mwingine ni Ahmed Feruzi ambaye yeye wanasimba hawajaweza kuona kile alichokifanya, hivyo wanasema hivi apishe kuwapa nafasi wengine. Mwingine ni mlinzi Jimson Mwanuke, huyu pamoja na kucheza katika msimu uliopita lakini bado hajapata nafasi ya kuwashangaza mashabiki wa timu ya soka ya Simba. Mwingine ni mlinzi Hussein Kazi ambaye naye wanasema vipi tena viongozi wakati wanasajili ilikuwaje tena hawajaona chochote sana kwa mchezaji huyu. Mwingine ni kipenzi chao ambaye alikuwepo akaondoka kutafuta malisho sehemu nyingine na kisha kurudi tena ndani ya Msimbazi, lakini bado hakupewa nafasi, ni David Kameta, wao humwita Duchu. Wengine ni viungo Nasoro Kapama hakuweza kupata nafasi, hivyo wanasema naye pia kwa sasa apishe tu, maana Simba inataka kufanya makubwa sana. Mwingine ni mchezaji wa kimataifa Aubin Kramo ambaye yeye amekuwa ni rafiki wa majeraha, naye wanasema kwa sasa ni lazima apishe wengine waweze kuingia kwenye dirisha hili dogo la usajili. Hawa wataungana na washambuliaji wawili ambao ni Shabani Idi Chilunda pamoja na John Bocco, ambao hao wanasema jamani, tunaomba mtupishe. John Bocco pamoja na kufanya makubwa sana ndani ya klabu ya Simba akiwa captain ambaye amekuwa ni muhimili mkubwa, mshambuliaji mwenye njaa ambaye akiwepo ndani ya uwanja mashabiki mioyo yao huwa mwa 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 mwa, lakini kwa kipindi hiki wanasema baba, tunaomba tu ndani ya uwanja utupishe, lakini tunawapa nafasi viongozi waweze kukutafutia nafasi ndani ya timu ya uongozi, kama utakuwa ni meneja, kama utakuwa ni nani, lakini kikubwa ndani ya uwanja tunaomba upishe damu changa, maana eneo la ushambuliaji ndio eneo mama ambalo mashabiki wanapenda kuona timu inafanya vizuri. Aise, pamoja na haya yote, nipende kutoa shukrani zangu za dhati kwa kila aliyesikiliza na kutazama chaneli yetu ya Sultani Uwezo. Si mwingine nyuma ya maiki ni mimi Edwin Soloma, wengi huniita sauti ya gharama zaidi nchini Tanzania. Nipende tu kukuomba usiwe mbali na chaneli yetu, kuna mengi mazuri yanakuja. Naomba zaidi uweze kusubscribe chaneli yetu ili uwe wa kwanza kupata taarifa mbalimbali ambazo tunaziweka ndani ya chaneli yetu, ikiwa ni pamoja na comment na kushare pia usisahau. Asante na kwaheri.